Karibu tujifunze na kufahamu faida tano za kusoma vitabu. Karibu tujifunze na kufahamu faida tano za kusoma vitabu. Kuna msemo mmoja unaosema kwamba kama kila kitu kingekuwa kimekamilika, usingejifunza chochote na usingekuwa. Faida ya kwanza tunayoipata tukiwa watu wa kusoma vitabu ni kwamba kwa kusoma vitabu uwezo wako wa kufikiri unaongezeka. Kwa kusoma vitabu uwezo wako wa kufikiri unaongezeka. Kwa kusoma vitabu kila mara tutaweza kupata mawazo mapya. Kwa kusoma vitabu tutaweza kuziona fursa ambazo tulikuwa hatujawahi kuzifikiria. Tumia uwezo wako wote kwa ajili ya kutafuta maarifa kwa kusoma vitabu. Kusoma vitabu ni njia mojawapo itakayokuwezesha kuepuka umaskini. Vitabu vinatuongezea uwezo wa kufikiri. Vitabu vinatuongezea uwezo wa kufikiri na kutuletea maisha bora na yenye mafanikio katika jamii. Faida ya pili ambayo tunaipata kwa kusoma vitabu ni kwamba kwa kusoma vitabu unaongeza maarifa na kukutofautisha. Chanzo kikubwa kimojawapo cha maarifa ni kusoma vitabu. Kwa kusoma vitabu tunapata na kuongeza maarifa mbalimbali katika maisha yetu. Na tunatakiwa tusome vitabu na kuongeza maarifa katika maeneo yafuatayo ya maisha. Maeneo saba muhimu katika maisha yetu yenye hitaji kubwa la maarifa katika vitabu ni haya yafuatayo: eneo la kiroho, eneo la afya, eneo la uchumi, eneo la kusudi au kujua malengo yetu, eneo la mahusiano, yaani jamii na familia zetu, eneo la elimu pamoja na taaluma, na eneo la uongozi. Kwa hiyo, kwa kusoma vitabu vinavyoelezea maarifa mbalimbali katika maeneo hayo, tutaweza kuwa na maarifa ya kutosha katika kuweza kuboresha maisha yetu. Katika ulimwengu wa leo, katika dunia hii ya karne ya 21, ili tuweze kupata utulivu wa akili, lazima tujibidishe kusoma vitabu ili tuongeze maarifa. Katika dunia ya leo kuna makelele mengi, kuna makelele mengi sana katika dunia hii ya leo, na tusipokuwa makini na makelele hayo, ni wazi hatutafanikiwa. Tupende kusoma vitabu ili tuweze kupata na kuongeza maarifa yatakayoboresha maisha yetu. Faida ya tatu ambayo tunaipata kwa kusoma vitabu ni kwamba kwa kusoma vitabu vitakufanya upunguze makosa. Kwa kusoma vitabu vitakufanya upunguze makosa. Kwa kusoma vitabu tutaweza kujifunza makosa mbalimbali ambayo watu waliofanikiwa waliyafanya na jinsi walivyoyatatua na kupambana na makosa mbalimbali waliokutana nayo. Na kupitia hivyo pia na sisi tutaweza kupata dira ya kuishi vyema na kuepuka na kupunguza makosa mbalimbali katika kuelekea mafanikio. Tunapofanya makosa, tufanye uchunguzi na tutagundua makosa ni ya kwetu wenyewe. Hivyo kila mtu ni nahodha wa meli yake. Hivyo kwa kusoma vitabu mbalimbali tutajifunza mbinu mbalimbali zitakazotusaidia kuweza kupunguza makosa ambayo tunayafanya. Hivyo kwa kusoma vitabu mbalimbali tutajifunza mbinu mbalimbali zitakazotusaidia tupunguze kufanya makosa mbalimbali kwenye maisha yetu. Faida ya nne ambayo tunaipata endapo tukijibidisha na kuwa watu wa kusoma vitabu ni kwamba kwa kusoma vitabu tunaweza kukaa meza moja na watu waliofanikiwa. Kwa kusoma vitabu tunaweza kukaa meza moja na watu waliofanikiwa. William E. Channing alisema kwamba katika vitabu ndipo tunapowasiliana na watu wenye akili nyingi. Katika vitabu vilivyo bora, watu mashuhuri huongea nasi, wanatupatia mawazo yao yaliyo na maana na kutumiminia walionayo moyoni. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya vitabu. Vitabu ni sauti ya walio mbali na wale waliokufa, navyo hutufanya walisi wa maisha ya kiroho ya zama za kale. Vitabu hutufanya wote tuwe sawa, huwafanya wote wanaovitumia kwa uaminifu wajumuike kijamii na kiroho na watu bora na mashuhuri kabisa katika jamii yetu. Au ndio maneno ya William E. Channing katika kusisitiza umuhimu wa kusoma vitabu. Lakini vile vile ukitaka kukaa meza moja na Tony Robbins, utapaswa kusoma vitabu vya Tony Robbins ili ujue mawazo yake mbalimbali. Ukitaka kukaa meza moja na Tony Robbins, utapaswa kusoma vitabu vya Tony Robbins ili ujue mawazo yake mbalimbali. Vile vile ukitaka kukaa meza moja na Napoleon Hill, utapaswa kusoma vitabu vya Napoleon Hill. Vile vile ukitaka kukaa meza moja na Napoleon Hill, utapaswa kusoma vitabu vya Napoleon Hill. Hivyo ni wazi kusoma vitabu kunatufanya tuongee, kuwasiliana na kukaa meza moja na watu mashuhuri, watu waliofanikiwa.
Watu wafanyabiashara wakubwa, watu wajasiriamali, watu maarufu duniani. Na kwa kukaa meza moja na watu hao itatusaidia kujifunza mambo mbalimbali ambayo yataboresha maisha yetu. Faida ya tano ambayo tunaipata endapo tukijibidisha na kuwa watu wa kusoma vitabu ni kwamba kwa kusoma vitabu kutakufanya uongeze kipato. Kusoma vitabu kutakufanya uongeze kipato. Hiyo ni faida mojawapo muhimu sana katika kuwa mtu unayesoma vitabu. Kupitia kusoma vitabu tutaweza kuongeza kipato chetu. Kupitia kupata mawazo mapya ya kibiashara, vile vile tutagundua fursa mbalimbali. Na vile vile tukiwa waandishi tutaongeza kipato kwa kuuza vitabu ambavyo tutakuwa tunaviandika. Ni wazi kusoma vitabu ni muhimu katika kuongeza uchumi wetu. Tujitahidi kuwekeza katika kusoma vitabu na itatusaidia kuimarisha uchumi wetu kwa ujumla. Warren Buffett anasema kwamba yeye anawekeza 80% ya muda wake katika kusoma vitabu. Na huyu ni tajiri mkubwa sana duniani, ila bado asilimia kubwa ya muda wake anatumia kwenye vitabu. Je, wewe ambaye sio tajiri, muda wako mwingi unautumia kwenye nini? Je, wewe ambaye sio tajiri, muda wako mwingi unautumia kwenye nini? Je, wewe ambaye uchumi wako bado sio mzuri hata kidogo, muda wako mwingi unautumia kwa kufanya nini? Je, wewe ambaye uchumi wako bado sio mzuri hata kidogo, muda wako mwingi unautumia kwa ajili ya kufanya nini? Pia Warren Buffett aliwahi kumshauri kijana ambaye alimuuliza namna anavyoweza kuwa bilionea. Alimwambia hivi, kijana, unapaswa kusoma kurasa 500 zinazolingana na karatasi ya aina ya A4 kila siku, ambao ukiangalia karatasi ya aina ya A4 ni sawa sana na plain paper moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kiasi gani Warren Buffett alimaanisha kwamba anapaswa kusoma vitabu vingi sana katika siku moja, au anapaswa kutafuta maarifa sana katika vitabu ili aweze kufikia mafanikio katika pesa. Kwa mantiki hii unaweza kuona ni kwa namna gani tajiri huyu anathamini sana usomaji wa vitabu. Vitabu ni mojawapo ya chanzo kizuri kitakachokufanya uongeze kipato. Clarence Day alisema, ulimwengu wa vitabu ni uvumbuzi wa pekee kabisa uliofanywa na wanadamu. Vitu vingine vyote wanavyofanya havidumu. Minara huanguka, mataifa hutoweka, jamii huinuka na kutoweka. Baada ya kipindi cha giza, jamii mpya huanzisha zingine. Lakini katika ulimwengu wa vitabu kuna vitabu vinavyoendelea kuwa na maana kama wakati ule ulipokuwa vinaandikwa, vikiendelea kuwaambia watu mambo ya watu waliokufa karne za nyuma. Vitabu vina faida sana katika maisha yetu ya kila siku. Vitabu vina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Tujibidiishe kusoma vitabu ili tuwe na maisha yenye mafanikio. Tujibidiishe kusoma vitabu ili tuweze kusoma alama za nyakati na kupambana na changamoto za maisha. Tujibidiishe kusoma vitabu ili tuweze kusoma alama za nyakati na kupambana na changamoto za maisha. Hatuwezi kuujaza ubongo wa binadamu. Hatuwezi kuujaza ubongo wa binadamu. Hatuwezi kuujaza ubongo wa binadamu. Aldous Huxley alisema, kila mtu ambaye anajua jinsi ya kusoma, kwayo anayo nguvu ya kujisifu mwenyewe, kuzidisha njia ambazo anaishi, kuyafanya maisha yake yawe kamili, ya kufaa na ya kuvutia. Kwa hiyo tuwe watu wa kusoma vitabu ili tusonge mbele katika maisha yetu na tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo tuwe watu wa kusoma vitabu ili tusonge mbele katika maisha yetu na tuweze kupata mafanikio. Na kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Kumbuka kusubscribe, kulike, share na comment. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.